So na kuna wenye wamesomea cooking mzee, wamesikia cooking na hawana kazi.
Ah. You don't choose work.
Ama unaweza watuma sehemu.
Kenya now, we are in America, a small America. There's kazi iko. Come, I give you work.
Kuna wenye wamesoma na hawajapata kazi, hebu wape advice, waambie wasife moyo.
Kazi iko. You don't choose work. You don't choose work. Because huyu alisomea nini?
Huyu alisomea kushika kamera
Peke yake.
na kuedit videos na bado ku produce music.
Basi. Iko kazi ingine atafanya.
Zaidi ya hiyo.
You can join agriculture. Afanye kazi ya kwa hii shamba kidogo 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 kidogo. Chidigiri chintwani isato, still you are young.
Nchongo nkorera ase ekamera.
Oigwete?
Tiga.
Chidigiri chire isato chitwani. Three.
Karatokwanie bono.
Corona teiyo.
Corona teiyo We wash the hands.
How you doing?
Ntosibetie amagoko. Bono omogaka ikaransa.
Noria.
Wewe unaitwa nani? Karakwanie abanto aa watu
Mbuya more? Hamjambo?
Tokwa Ekeswahili tobakwane Ekeswahili.
Kiswahili gose ninki? Kiswahili, hamjambo?
Kiswahili.
Wajukuu.
Mja.
Kwa majina ni David Onchari Nyakundi, a senior citizen in Kenya. I've been a teacher. I was trained in 1967. My college was Siliba. So I'm now resting life.
Sahii anapumzika tu, sahii ameretire.
Niko nyumbani. Kazi yangu ni kupata vijana kama hawa.
Una advice?
I advise. Wewe umesomea nini?
Ualimu.
Kazi yangu
Kazi yako tu.
From touch, from untouchable.
Mpaka untouchable.
Okay. Now, kama wewe ni mwalimu, ukipewa darasa la kwanza, utaanzia wapi?
Nikipewa darasa ya kwanza, nitaanzia wapi?
Maana education is the same up to university level. Method the same, except university is lecturing. And
Noigwete ndagoteba university lecturing kwaigure omogaka nagoteba iga? Noyo nasomete nyagitari, nurse.
I'll come to her. And
Songa karibu bwana, ama unatuona vizuri tuko sawa?
primary up to secondary, methods are not the same.
I know the same.
Lower classes, yani standard 1, 2, 3, up to 4.
2, 3.
We teach from known to unknown, known to unknown. Which is this known?
Simple thing.
No. This is a stick. Bring it two more here. This is a stick as standard 1 can count.
One.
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 Touch. 1, 2, 3. Okay. 1 plus 1 is 2.
Is 2.
This one is unknown.
Two is unknown.
The answer.
If a child says, another one says, brings this stick here, place it here, another one here, he says, this is two, is justified.
Another one.
Ana haki kwa maana ako object ngapi? Object mbili, two sticks. Hii mbili unaweka namna hii, it is unknown.
Tokore bwango bwango toende, tokore bwango toende asande. Omogaka, baigure baigure.
Okay, thank you. Waigure, waigure.
News iwaere.
Tebi noyo asinini bono. Motebi oyo asinini toende totagete kogenda ase ang'ao, totagete kogenda Kisii town bono iga.
Hilo lione yao. You are lucky.
Amen.
You are lucky. Wewe ulisomea nini?
Udaktari.
Eh?
Udaktari.
Daktari? Hapana. Nursing.
Yeah.
Eh? Yeah, we have nursing. Udaktari, that's a general knowledge. We have nursing. You can be a doctor, but doing nursing. Doctor is a universe.
Mm.
So there are three: udaktari, tick. Engineering, tick. Na hii ingine law. Ngapi?
Three.
Hii ndio ina
Mark.
this course of iko miaka 6. Kama ni mwalimu kama yako ni miaka 4.
Mm.
Unaenda
Miaka 4.
Miaka 4 anamaliza.
unamaliza.
Na
Lakini kama ni nursing kama hii yako miaka 6.
miaka 6.
Building, any kind of building engineer, either engineer ya kutengeneza nyumba, mechanical engineering and what have you, 6 years.
Mm.
Na hii ingine gani ni sema law, unamaliza 4 years in the university, then you go to Kenya School of Law, 2 years. How many years? 6. Those are international courses.
So miaka inakuwa mingapi?
6.
6 years.
Those are international courses.
Mm.
You don't need to go to look for a job here in Kenya. You go anywhere, you are employed because the building is the same,
Mm.
the law the same, and nursing same.
Mm. Nursing.
Kama ni kutunga sindani ni moja tu, hata ukienda Uingereza hiyo hiyo hiyo.
Na Ni hiyo hiyo. Na kuna watu wamesoma hawajapata kazi, hebu wape advice kidogo. Mwanzo ulisema unaitwa nani?
Mimi
Eh.
Onchari.
Onchari. Uko na miaka mingapi mzee?
80.
8 years. Unasikia mzee 8 years na ana advice vizuri na anaongea Kizungu na Kiswahili vizuri. Na ako na nguvu bado eh? Hata anaweza ika ikando na anatembea vizuri. Kuna wenye wamesoma na hawajapata kazi, hebu wape advice, waambie wasife moyo.
Kazi iko.
Mm.
You don't choose work. You don't choose work. Because huyu alisomea nini?
Huyu alisomea kushika kamera
Peke yake.
na kuedit videos na bado ku produce music.
Basi. Iko kazi ingine atafanya.
Zaidi ya hiyo.
You can join agriculture. Afanye kazi ya kwa hii shamba kidogo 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 kidogo, anaweka vitu yake, anaongojea, anasubiri kazi.
Anasubiri.
If it is a lady like yourself, wewe tafuta kazi ya fanya cooking. Watu ya siku hizi wanataka maisha mazuri.
Kusomea cooking. Bado unaweza endelea kusomea cooking.
Cooking.
Yes.
Unafanya cooking?
Hapana.
Nimekupatia hiyo. Na ukimaliza uniulize kazi, nitakutuma.
Cooking, umesikia?
Sawa.
Hiyo ni sijui ni inasomea muda wa kiasi gani?
1 year, depending what you want to work.
Kusomea.
Yeah.
So kuna wenye wamesomea cooking mzee, wamesikia cooking na hawana kazi.
Ah. You don't choose work.
Ama unaweza watuma sehemu.
Kenya now, we are in America, a small America. There's kazi iko. Come, I give you work. Nkwarora omoso nkare gwachete aa,
Tumekaa hapa.
nkwarora omonto oria otenena egari igaa,
Hii gari kubwa hii ni
Eh,
iga
yule mwenye alitu.
Prado.
igacha gochia juu, igacha esoa gochia ime.
Oh.
Nomomaete so?
Unamjua mwenye amekuja na gari?
Ah ah, mimi
Hamjui.
Hamjui? Mzungu alikuja hapa na akaniambia nitafutie mtu anajua cooking. Nikatafuta, kumbe wote hawana ma certificate, hakuna. Wanaidharau hiyo kazi
Wanaidharau kabisa.
and that is money. Aliniambia minimum pesa ya chini nitamlipa is 50,000. Are you getting 50,000 per month?
50 sometimes.
Yeah. Hmm? Lakini umechukua siku nyingi mpaka kufika hiyo 50,000. Lakini hiyo sasa unaanzia tu 50,000. Kamwambia hapana, 70. Alikubali.
Alikubali 70.
Alikubali.
Oh.
Akasema let me try.
Akajaribu na
Akajaribu hiyo kijana akapita.
sasa ndio hiyo anatembea na gari.
Hapana. Hii ni wakili yangu hii.
Oh.
Hii ni 70.
Kijana analipwa 70,000.
And he's a young boy like yourself.
Ni Mungu tu, bahati ya Mungu na
Ndio hiyo mimi nakwambia kazi ni kazi. What you need is money. That is all. Kama hii sasa unafanya, you are lucky.
Ni Mungu tu.
Omba Mungu and respect your work.
Yeah. Na uheshimu wenzao
And respect customers.
wenye mnafanya na wao.
Customer number one. Work comes number two.
Namba 2 ya heshima si utumwa.
It's not slavery. Heshima is not slavery. Respect is not slavery.
Sawa mzee, sasa tumalize, tunataka tuishie tuende kwengine. Tumemaliza.
Tunashukuru.
Tunashukuru sana.
Asante.
Ni mawaidha.
Na kuna wenye wanataka advice, wa advice. Unaweza wapea namba ya simu. Unaweza wasomea namba ya simu wakupigie wakuulize advice.
Yangu 0722 97 25 35.
Namba yako ya simu. Yeah. Waambie jina.
My name is David Onchari Nyakundi.
David Onchari Nyakundi.
Andika hapa.
Acha nikuwekee namba yangu. Kuna aina yako hujaweka pasi. Hakuna kitu naficha. Ni kama yangu pia mimi haina. Yeah.
Kuna kitu mimi naficha.
Una wajukuu wangapi mzee?
Mimi wajukuu
Yangu ni 0704 315 459. Hiyo inaitwa hivi. Mimi naitwa Johncena Silver.
Silver.
Acha niweke hivi. Niongeze jina ingine, jina gani unaweza kumbuka?
Juni
Mtangazaji, niandike mtangazaji.
andika redio hapa kutoka nyuma.
Acha niweke Radio, Radio ndio utakumbuka, Radio Johncena Silver.
Anzia radio.
Radio.
Si ungeanzia radio.
Nimeanza radio.
Radio.
Hivi hii ukipiga tu kila wakati nashika simu.
Okay.
Acha ni save yako sahihi. Nikimaliza nitaichukua.
Weka mimi hapo tena.
Nyingine hapa kwa simu. Nikuwekee. Wenye atakupigia wapea advice.
Lakini hii iko namba ingine. Ulichukua hii? Utanipigia kwa hii. Hata hii nitakuweka ya hii.
Haya.
Iko namba mbili, tatu. Pana hiyo peke yake iko namba tatu.
Radio, haja niweke radio.
Ya radio. It is capital letters. You save capital letters in your letter.
Radio.
Getembe.
Oh, utaangalia radio tu.
Hiyo radio inatosha.